Na watazamaji tu wangependa kujua ni makosa gani kwa hapa nchini Tanzania, labda sasa tutarudi kwa Afrika, lakini tujikite hapa kwetu, ambayo yatamfanya mtu mpaka ahukumiwe hii adhabu ya kunyongwa.
Asante. Makosa ambayo yanaweza kusababisha mtu akapata na adhabu ya kunyongwa, kwa sababu unajua sio tu adhabu ya kifo, anasema ili kamiliki lazima itamkwe kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo na mahakama zinapotoa adhabu hizi zitatamka very clear na kuhukumu au na kutia hatiani kwa kosa la mauaji, kwa hiyo utanyongwa hadi kufa. Mojawapo ya kosa ambalo linapelekea adhabu ya kunyongwa hadi kufa ni kosa la mauaji. Ukipatikana hatia ya kosa la mauaji na mahakama ikathibitisha pasi kwa shaka yote, basi adhabu yako, na bahati mbaya ni kwamba kusoma sheria yetu, makosa yote ambayo yanajumuisha adhabu ya kifo mahakama imefungwa mikono, kwamba kwa makosa mengine mahakama inaweza kupunguza adhabu. Kwa mfano, labda ikakupa adhabu ya kifungo cha maisha au miaka 30 jela, miaka 20, lakini makosa yote ambayo ni ya inahusisha kosa la mada, makosa ya mauaji yote, mahakama haina option zaidi ya kuhukumu kifungo cha kunyongwa hadi kufa. Kusoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaweka very clear kwamba makosa yote ambayo ni ya mauaji mahakama haina uwezo wa kupunguza adhabu, isipokuwa lazima hukumu iwe ni kunyongwa hadi kufa. Kosa la pili ni kosa la uhaini. Utakapokutwa na kosa la uhaini, kwa mfano kutaka kupindua serikali, adhabu yako hakuna option nyingine zaidi ya kuhukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa. Makosa mengine ambayo yanafanana na haya, kwa mfano makosa kama ya labda ugaidi, lakini ugaidi sheria ambayo inaongoza makosa ya ugaidi yenyewe imepatia mahakama discretion ya kutoa adhabu inaona yenyewe inafaa. Kwa mfano ukapigwa miaka 15, miaka 20 jela, miaka 30, lakini makosa ambayo yako explicit makosa kama haya ya mauaji na uhaini. Makosa aina hii mahakama imefungwa mikono, lazima kifungo kiwe kunyongwa hadi kufa.
Sasa kwenye jamii kumekuwa na maoni tofauti, kama ulivyosema Tanzania imekataa kuhusiana na maoni ya wanajamii. Ni kweli mtu mwingine anasema huyu mtu mtuhumiwa alifanya kosa kubwa sana, labda alimuua mama yangu, baba yangu, au alimbaka mtoto wangu labda wa miaka michache, mtoto mdogo. Na tumekuwa tukiona hata kwenye mitandao ya kijamii comment na maoni mbalimbali juu ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea mabaya juu ya watuhumiwa mbalimbali. Hili sasa unaliongeleaje? Watu wamekuwa wakiona ni halali mtu aliyofanya makosa hayo makubwa anyongwe. Hilo unaliongeleaje, wakili?
Kama nilivyosema kwamba kwa mtazamo wa kawaida mtu ana haki ya kufikiri hivyo, lakini kwa mtazamo wa haki za binadamu hatuamini katika hilo. Kama nilivyosema kwamba ni kweli amefanya kosa, lakini tujiulize maswali mengi kwamba amefanya kosa katika influence gani, nini kilitranspire akafanya ile kosa? Je, ndio kwa sababu kuna watu ambao wengine ambao mahakama kwa mfano anapelekwa mahakamani na kosa la mauaji, lakini mahakama inampunguzia kutoka kosa la mauaji mpaka kosa la kuua bila kukusudia. Kwa hiyo ni clear huyu mtu aliua bila kutaka. Kwa mfano kule South Africa yule mwanariadha yule ambaye alimuua mpenzi wake kumpiga risasi. Sasa mara ya kwanza alihukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa, lakini baadaye mahakama ikampunguzia kwa kwamba aliua bila kukusudia, hakujua kwamba alikuwa anamuua ni nani. Kwa hiyo kwa mtazamo wa haki za binadamu ni kwamba tunaangalia, tunaenda deeper kwa kuangalia ni kwa nini aliua, nini kitokea. Inaweza kuwa ni mambo ya kisaikolojia, inaweza kuwa ni mambo ya kihistoria, inaweza kuwa ni mambo ya mengine tu ambayo sababu zingine ambazo mtu zinamfanya afanye kosa hilo akiwa hajui chochote. Na muda mwingine hata hasira, mtu anaweza aka provoked mbele ya mke wake na ni mwanaume akaona hapana, huwezi kunitukana mbele ya mke wangu na akafanya jambo hilo. Au mtu anaweza akawa amelewa, au anaweza akawa anajitetea na kuna mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hoja ya kwamba kwa mtazamo wa haki za binadamu mtu anayeua adhabu yake sio kuuawa, adhabu yake ni kumfundisha, ni kumfanyia, anasema rehabilitation.
Hata kama ameua watu 100 au 1000.
Haijalishi ameua watu wangapi. Kama nilivyosema kwenye concept ya haki za binadamu ni sharti kwamba anayeua adhabu yake sio kuuawa. Hiyo sasa ni revenge. Lakini kwenye dhana ya haki za binadamu tunaangalia zaidi kwenye kufundisha na kuonya, kwa maana kwamba adhabu ilenge kurehabilitate, ilenge kumfundisha mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, badala ya kusema tutamhukumu naye kumnyonga. Maana sana kuna sasa wanasema vijana mjini jino kwa jino. Sasa kwenye human right concept hatuendi na concept ya jino kwa jino, tunaangalia haki ya mtu na zidi ya haki ya mtu mwingine. Sasa ndio maana kuna nchi nyingi tu hapa Afrika zimefuta hii adhabu. Hapa Afrika kwetu kuna nchi zimeridhika na adhabu ya kifo kwao sio tena adhabu, zimeiondoa kwenye sheria zao.
Okay.